Kipindi hiki cha Wanawake Live kutoka katika mkoa wa Kigoma kimefadhiliwa na The Foundation for Civil Society. Mtazamaji, hii ni Wanawake Live na bado tunaendelea na kipindi chetu cha Wanawake Live tulichokifanya mkoa wa Kigoma, ambapo hapa tuko katika soko la Kibirizi mkoa wa Kigoma, tukiwa tunajadili ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake sambamba na fursa mbalimbali za kiuchumi zilizopo katika mkoa huu wa Kigoma. Mtazamaji, kipindi chetu cha Wanawake Live bado kiko katika mkoa wa Kigoma na leo tumekuja katika soko la Kibirizi maarufu sana kwa kuuza samaki, migebuka pamoja na dagaa wa Kigoma, lakini pia kuna fursa nyingi nyingi ambazo zinapatikana katika soko hili la Kibirizi. Na sisi tumefika hapa tuweze kuzungumza na wananchi wa mkoa huu wa Kigoma, hususan wa kina mama, ili kuweza kuona ni kwa namna gani fursa hizi zilizopo katika mkoa wa Kigoma, hasa rasilimali ambazo zinapatikana katika ziwa Tanganyika na ambazo ziko sana hapa kwenye soko hili la Kibirizi, ni kwa namna gani zinawasaidia. Lakini bila kusahau, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa utaratibu wa vitambulisho vya wajasiriamali wadogo. Vipi vimeweza kuwafikia kwa upande huu na vimewasaidiaje? Kwa hiyo mtazamaji, karibu sana ili uweze kufuatilia mazungumzo yetu tukiwa hapa kwenye soko la Kibirizi. Mama, habari yako?
Nzuri.
Habari ya biashara?
Nzuri tu dada.
Hebu tuambie kwa upande wa kwako binafsi, rasilimali zinazopatikana kwenye ziwa Tanganyika, samaki, dagaa, wewe zimekunufaishaje?
Kwa kweli zinatusaidia sana kina mama hapa Kigoma. 100% tunalea watoto kina mama Kigoma kupitia biashara kutoka humu ziwani. Maana ndo kiwanda tunachokitegemea Kigoma. Ndio.
Na ni aina gani wa samaki ambao wewe binafsi unadili nao kibiashara?
Mimi nadili na wale samaki wakubwa wakubwa, migebuka.
Unauzia hapa tu Kibirizi au pia unauza nje ya hapa?
Hadi Mwanga huko nafikaga.
Okay. Na umesema kwamba kina mama ndio mnatumia biashara hii kulea familia. Vipi kwa upande wa kina baba?
Kina baba kwa kweli wameboteka sana. Kina baba kazi yao ni kukimbia, wanaibia ibia kina mama, wanatuibia migebuka, wanakimbia wasolozaji, yani wanatusumbua sana. Wanatuibia sana mboga zetu.
Kwa hiyo kwa namna moja wanawafanyia ukatili wa kijinsia
sana. Kwa kweli kama serikali ingeweza tusaidie.
Okay. Upande wa vile vitambulisho ambavyo Mheshimiwa Rais alivitoa, wewe binafsi vimekufikia na vimeweza kusaidia lolote?
Ndio, vimetufikia na vimetusaidia sana, 100% wafanyabiashara kwa kweli tumefurahi sana.
Wewe unacho?
Ninacho, ndio hichi hapa. Kwa sababu tulikuwa tukitoka mwaloni na samaki wetu, beseni nalipia shilingi 1000 au 500. Ukiwa na beseni 2 3 nalipia hadi 3000. Lakini kwa sasa hivi unatoka bure sokoni haulipi. Na wakati kwa ukifika tena sokoni unalipia. Kwa hiyo unajikuta kwa mwaka mzima umetoa pesa ya kutosha. Lakini sasa hivi vimeturahisishia sana. Kwa kweli tumenufaika nalo kina mama.
Okay. Kwa hiyo una ujumbe gani kwa serikali ya awamu ya 5 hasa Mheshimiwa Rais?
Yaani tunamshukuru sana, Mwenyezi Mungu azidi kumuinua, akatusaidia sana, akatutoka sana kipaumbele kina mama. Mungu amjalie na amzidishie.
Mtazamaji, katika eneo hili la soko la Kibirizi, hoja kubwa iliyoibuka hapa ni swala la kutelekeza familia. Lawama nyingi zimeenda kwa wanaume zikitoka kwa wanawake kwamba wanaume wengi wamekuwa wanawazalisha wanawake na kuwakimbia, kuwatelekeza huku wakiendelea kutafuta wanawake wengine. Lakini wakati huo huo wanaume nao walijibu mapigo ya kwamba wanawake ndio wamekuwa chanzo cha hao wanaume kuwatelekeza wao pamoja na familia zao. Basi endelea sasa kufuatilia mjadala huu ili uweze kufahamu hali ilikuwaje.
Ni mwanamke gani anaweza mwanaume akakaa ndani akamhudumia kama yeye anavyohudumiwa? Hawa kina mama unapoona wengi ni wanafiki sana. Labda tu wanaje tu walikodiwe hapa wajue namna gani. Sawa? Na hao hao unapowasikia hawa ndio wanavunja miji yao. Anatoka hapa anaingia ziwani. Anapoenda ziwani unakutana na libwana tena huko huko. Kelele zao ndio wanakija hapa wanalalamika wanatupwa. Umesikia? Ndio asilimia kubwa sana unakutana wakina mama wanakuwa kazi zao nyingi na hizi biashara.
Kwa hilo mi naona asilimia kina mama wanapolalamika sio sahihi. Unakutana mama na bwana hata watatu, ana mume wa ndani, ana mume wa ziwani, na muuza vitunguu na muuza mwingine biashara. Unapofika nyumbani unakutana mwanamke anakuambia nimekulisha. Wewe unajua namna gani? Sasa unajuaje? Sasa anapokwenda namna gani amepewa na mwanamume mwingine, wewe umekula hadi umekula jasho lake. Tungeomba hata kina mama hapa wangetuliza kidogo na wenyewe akatuliza mizuka nyumbani, wakakaa wakaona majukumu ya mwanaume ni majukumu gani.
Tunawasikiliza kwa upande wa kina mama kuhusiana na hoja hii ya kwamba wao wanadai wanawahemea wanaume kwa maana ya kuwatunza, kuwalisha, wao ndio wanafanya kazi. Lakini wakina baba wanasema wanawake wakishaanza kufanya kazi na kuleta samaki nyumbani, na wao wanakuwa na sauti ya juu. Sasa ndani ya nyumba haijulikani baba ni nani, mama ni nani, na ndio migogoro inakuwa hapo. Kwa upande wa kina mama wanasemaje?
Na hoja la kuongea kupinga hili swali. Swala nalolipinga ni vipi? Sheria ya dini imeelekeza kwamba kuoa ni wake wanne. Lakini ndani ya wake wanne inatakiwa wote wawape haki sawa kwa wote. Lakini haki inapokosekana, ndio maana sisi wanawake tunaamua kuhangaika ili kutafuta riziki ya kuwapa watoto. Sasa ninapopata riziki ya kuwapa watoto, yule mwanaume ananitegea mimi niwe naemea. Anaponitegea mimi niwe naemea na mtoto anaumwa, inakuwa mimi ndo naemea. Haki zingine zinaenda kwa wanawake wengine, mimi nakosa. Je, nitakosa kujisaidia ili nikidhi haja zangu na wanangu? Kwa naomba serikali mtusaidie kwa hilo.
Baba anataka kuachia majukumu yote kwa kuwa unajishughulisha, basi anabweteka. Nakwambia shika majukumu, si unafanya biashara bwana. Ukisema ukae chini usubirie kuletewa dadangu tapauka. Hata kanga mwisho wa mwaka hadi mwaka hadi kanga upati shoga yangu. Unafanya kazi ya kuzaa hata daso la mtoto hulioni. Umeona? Akijitahidi sana kikuletea wewe ugali dagaa yeye kamaliza. Kiwastani wanaume wa Kigoma hawajui umuhimu wa mwanamke.
Maisha yetu sisi kama Mtanzania, lazima ukimchukua mtoto wa mtu lazima umhudumie, umjali. Kama vijana wenzangu wale pale, Shoshaini, mke wake ukimuona huwezi kujua kama ni Shoshaini, anamjali, anampenda. Lakini kwa sababu mtoto wake labda alitelekezwa nao Warundi wakuja, lazima alete mapicha picha kwamba wanaume wote ni mapicha picha. Sio kweli.
Natajwa baadhi ya wakina baba, baadhi si wote, wana kasumba ya kuoa wake wengi na wanawatelekeza, wanawazalisha watoto wengi na wanaendelea kutafuta wanawake wapya. Hilo likoje hapa Kigoma?
Tatizo kubwa ni kuhusu swala la wakina mama. Wakina mama wenyewe labda ndio wanatafuta hiyo nafasi ili watelekezwe waanze kulia na wakina baba. Kwa maana tukija kuangalia sisi ni wafanyakazi wa kwenye swala la ziwani, kwenye mambo ya vipe haya. Kwamba tunakumbuka zamani wazee wetu walikuwa wanafanya kazi, mzee anakubali kuteseka ili mke na watoto wale. Lakini hivi sasa 100% nitakuomba kesho asubuhi uje mwaloni pale asubuhi na vyombo vyako hivi hivi, uje uone shughuli za wakina mama. Wakina mama wamechukua nafasi ya wakina baba, wamejitwisha wenyewe. Nafasi ya wakina mama ndio wamewapa wakina baba. Kwa hiyo wakina baba wanabaki kwenye vijiwe vya kahawa kwa kuwa wakina mama wamesha wavua majukumu. Mama anaogelea hadi maji ya umu, anatoka amerowana, ana mimba, huenda na mtoto mgongoni. Hiyo ilikuwa ni kazi ya sisi wakina baba, ndio twende turoane ili wale, kwa maana hata vitabu vya Mungu vinasema mwanamke ni ua la ndani. Kwa hiyo wewe ndio unatakiwa kwenda kuwajibika ili umletee mke wako wale. Lakini kuto kurizika kwao sasa, wanaona kile wanacholetewa ni kidogo. Unaweza ukaenda huko ukaja umeroana, umemletea dagaa za 2000 hapa, anakuambia mimi sili hii misumari, anatupa budaga wako kwa 2000, anataka ale nonzi. Sasa akitaka nonzi ndo pale anaenda kujitupa wapi? Ziwani. Akikutana na wavuvi wanampa nonzi ya bure ambayo ongemea 10,000 anapewa bure. Kwa hiyo sasa mimi ninachozungumzia kwamba kama miji mingi inavunjika ni wanawake wamesahau majukumu yao, kwamba majukumu ya wakina baba ndio wamechukua wanawake na yale ya wanawake ndio wamechukua wakina baba, kwa maana wanawake hawariziki.
Huyu baba anasema kwamba wakina mama ndio wanaoharibu miji, lakini kwa mimi naona sio kweli. Hakuna mwanamke ambaye anayekataa starehe ndani ya nyumba yake. Ameamka baba ameacha hela pale mezani, kitenge kizuri na mafuta, unavaa unapendeza, unachukua zile hela unaenda sokoni kuemea, unakuja kupika. Sidhani kama kuna mwanamke ambaye anayekataa hiyo raha. Kwa sasa hivi kila mwanamke anataka starehe hiyo ya ndani mwake, akae na Lakini kufuatana na shida, na ndio maana miji inaharibika, kina mama wanaenda kutafuta jinsi gani ya kujisaidia miji yake. Hakuna mwanamke ambaye anayekataa raha.
Hawa wanawake wetu wa hivi sasa ni kama wale wana wa Israeli. Wale walikuwa wanakula chakula cha kuiva, wakamwambia Mungu, tujalie na sisi utupe nguvu tulime cha kwetu. Mungu akasema mnataka hilo tu, haya nimewapeni kazi hiyo, limeni sasa. Kwa hiyo matatizo yanayowakuta wana wa Israeli kule ndio yanawakuta wakina mama. Leo wanakuwa wanaomba ile nafasi, basi tungekubali tukahudumiwa na wanaume, na wanaume hiyo nafasi wameshaiona, waambie haya pambaneni. Ndio ile 50% uliosikia walidai serikalini kwamba tunataka 50 50. Kwa hiyo sasa ndio hii mwanaume anachukua laki yake, anamwambia mke wangu laki hii hapa, anza kushughulika, ile asilimia yetu 50 utakuwa unaleta na mimi naleta. Ndio tatizo, unaona mwanaume anaamka saa 11 anaenda ziwani, mama anaamka saa 10 anaenda ziwani, baba ameshakula hotelini, mama ameshakula hotelini, wanategemea kuja kula saa 9 saa 10. Je, kuna mji hapo? Kwa hiyo kinachoua miji ya watu ni wakina mama wenyewe. Wakina mama wangetulia wakafanya kazi iliyowaleta, haya yote yasingelikuwepo.
Kazi iliyowaleta ni ipi?
Kazi iliyowaleta ni kuja kuwastarehesha wakina baba ambaye ni sisi, na ndicho Mungu alichowaletea.
Wanawake Live.
Mtazamaji, katika mjadala huu, suala la wanawake kujipodoa au kupendeza wakati tu wanapokwenda katika biashara zao au kwenye shughuli mbalimbali, badala ya kupendeza na kujipodoa wanapokuwa na waume zao, uliibua mjadala katika eneo hili.
Unakuta mwanamke kabisa nyumbani kwako hawezi kufanya usafi wa aina yoyote, lakini anapokuwa anaenda kwenye biashara zake mpododo paka mwingine wa kuazima kwa jirani, unaona. Na wakati hayo mambo ilitakiwa yafanye akimfanyia mwanaume wake, lakini anakuja kwenye biashara amejipodoa mwanzo mwisho, na anamwambia mke wangu, hivi utakao ufanye hivi nikiwa nakuona mimi ndani, kama hivyo anavyonijibu huyu mama aliyotoka hapa, eti wanamgaramia watu gani sasa? Yaani hapo tusitafute ile ya kusema kwamba eti wanawake wana pointi sana, hapana. Yaani kikubwa sana na hoja mimi ninayoiona ni jeuri na kutaka kushindana mwanamke na mwanaume. Kwa sababu mwanamke akishakuwa na vichanji kidogo anataka kumiliki mwanaume. Ndio maana unaona wanaanzia asubuhi mpaka jioni kama hivi unavyowaona hapa. Unaona?
Nyingine ni
Hata chakula kusema kwamba atakumbuka kwenda kupika, ameshakula hotelini. Sasa ni wewe baba ubaki unasumbuka na watoto huko nyumbani. Na ndio maana unakuta walio wengi. Kwanza kama ana nyumba yake, ana mume wake, anafuata wale wasimbe waliowakuta pale, na wakati wale ni wasimbe sugu, hawana chochote kile. Na yeye mwanamke wa nyumbani anafuata tabia za wale wanawake. Ndio maana ukuta miji mingi inaharibika.
Kuturuhusu sisi kufanya biashara ni mapatano ya mke na mme, kwamba bwana, hali imekuwa ngumu kimaisha, naomba wewe ugange huku na mimi nigange huku. Lakini sasa inajikuta mimi nikiganga majukumu yote yamekuwa yangu. Mimi kukaa hadi saa 4 ya usiku huku haileti shida, ni kutokana na biashara inapokuwa imezobana haiendi haraka. Ndio najikuta nikienda nyumbani bado na dagaa bichi, nifanyeje? Bora nikae niuze kwanza, nikimaliza ndo niende. Sasa mme kama anakupenda lazima aje akupeleleze, ni kweli mke wangu yuko wapi? Anakukuta umekaa pale, biashara imedolola. Ili ya kujiongeza mwanaume afanyeje? Na wakati watoto sio wa jirani, ni wangu mimi mwenyewe na ye mwenyewe. Inatakiwa kama kuna uwezekano wa kuwaogesha waogeshe, kama kuna uwezekano wa kuwatawaza watawaze. Haya ni ndani ya kusaidiana. Umenisikia? Sasa imekuwa tatizo si kukaa saa 4 ya usiku au saa 3 ya usiku, imekuwa ni kosa letu kubwa sana. Kumbe unapokuja kumtembelea mke wako unakaa unampeleleza, unamwangalia anaendeleaje. Na kama heshima ndani ni wewe mwenyewe mwanaume ukijiweka heshima ndani na mke atakuheshimu. Ukimdharau lazima na yeye akudharau. Leo unaweza kutembea mimi nashinda kibirizi, wewe unatembea na mtoto wa jirani, unatembea na jirani yangu. Yule jirani yangu ananikuta hapa anapigwa na jua, ananipiga mivuguvugu. Mimi ndani nitakuheshimu jamani. Kwa hiyo ili tatizo ni kwa mwanaume, ili tatizo ni kwa mwanamke. Mimi naweza nikahongwa dagaa na wavuvi nikakudharau wewe. Hilo lipo. Na wewe pia unaweza kutembea na mtoto wa jirani au jirani, yule jirani akanidharau mimi, na mimi lazima nikudharau ndani. Kwa maana hiyo wanaume wana haki zao na si wanawake pia tuna haki zetu. Unapokuwa umeniheshimu na mimi nitakuheshimu, ukinidharau na mimi lazima nikudharau. Kwa hiyo jamani, naombeni kwa hili mlifikirie wanaume na si wanawake tulifikirie.
Mwanamke kwa ajili ya starehe ya mwanaume, lakini mwanaume atakapofikisha ndani majukumu yake anakutwisha wewe.
Yeye anataka ndio mwanamke. Akiamka asubuhi, matumizi labda shilingi 10,000, anaacha shilingi 3,000. Ukimuuliza anakuambia nawe katafute. Unapokuja kutafuta huku, umekuja huku umehangaika kuanzia asubuhi, labda umefika mpaka mchana saa 8, saa 9. Haujajua nyumbani watoto wanakula nini, umeenda nyumbani mwanaume hayupo. Inabidi ulichokipata uhemee, utumie upikie watoto. Ada ya shule mtoto anakuomba, daftari anakuomba, penseli. Ukimuuliza yeye kazi yake ni kuzalisha na kuondoka. Ukimuuliza anakuambia usiniulize na wewe katafute. Kwani mtoto mdogo, watoto si wako. Sasa leo hii umeingia usiku saa 2, saa 1. Yeye anataka ingia usiku saa 6, saa 7. Hiyo saa 7 amefika tayari, tendo tayari sheria ya dini inamruhusu. Inamruhusu sheria ya dini. Na unapoingia usiku wa saa 7 wewe ni jambazi, wewe ni mchawi, wewe ni nani? Na kwa nini uingie saa 7? Leo hii umeingia saa 7, umefika mwanamke umempiga. Ameamka asubuhi, majukumu yako wewe umeacha, hayakuhusu, umeondoka. Huyu mwanamke atapendeza saa ngapi? Mwanamke huyu atalea familia yake saa ngapi? Mwanamke kwa ajili ya kulea watoto, mwanamke kwa ajili ya mazingira ya nyumbani. Leo mnaamka nyie wote, watoto wanakuwa machokola. Sasa hivi watoto wamekuwa machokola, shule hawaendi, maadili watoto wamekuwa hawana. Sababu kubwa wanaume majukumu yao wamejivua, wamewatwisha wanawake. Wewe kama mwanamke, kama mama wa nyumba, utafanya kazi ngapi? Ubebe mimba, matumizi hakuna, una maumivu nyumbani, wale walioko pale nyumbani chakula cha kutosha hawapo. Mwanaume anaamka asubuhi anakwenda kula hotelini, anakuja mchana saa 6, ulichokipata wewe hapo uheme, na anataka labda umepata viazi vya shilingi 300 umechemshia watoto, amefika anadai viazi na mimi nataka, hamna, umepigwa. Umepigwa asubuhi, umepigwa jioni, utapendeza saa ngapi?
Wanawake Live.
Mtazamaji, kipindi chetu cha Wanawake Live kipo mkoa wa Kigoma, ambapo katika mkoa huu wa Kigoma moja kati ya fursa kubwa kabisa ni vitenge, na sisi tumepita katika mitaa hii ambayo kuna vitenge vingi sana kwa ajili ya kuweza kuwaonyesha fursa hii, lakini pia wenyeji wetu waweze kutufahamisha hii biashara ya vitenge inakwenda kwendaje. Karibu sana, tuko kwenye moja ya duka ambalo tunaona biashara inaendelea vizuri. Kwa dakika chache tunaweza tu kupata ufafanuzi kuhusiana na biashara ya vitenge mkoa wa Kigoma. Dada, habari yako?
Nzuri, habari ya kwako?
Salama kabisa, hongera kwa biashara.
Asante.
Wakina mama wanaotazama kipindi hiki na wadau kwa ujumla, si wakina mama tu, maana hata akina baba wanavaa kitenge. Hebu tupatie elimu ya vitenge, maana tunasikiaga Kigoma ndio kwenye vitenge. Vitenge vya Kigoma vinatoka wapi?
Kigoma tuna vitenge na ni asili yetu kitenge, bali tunatoa vitenge vyetu Kongo. Tuna fursa sisi kuwa mpakani, tunatumia mipaka hii kuenda kuchukua bidhaa kule. Kwa hiyo vitenge tunapovileta tunavileta Kigoma. Vitenge viko vya aina nyingi. Kuna Dubai vya 15,000, tuna Orienta, tuna Hitagate, tuna Damaska, tuna Chingavi, vitenge viko vya aina nyingi. Ndio.
Kwa hiyo utofauti wake ni nini?
Bali utofauti tukisema kitenge, vitenge vyetu vyote ni vizuri na ni original. Bali vinatofautiana kwa quality tu. Kama vya 15,000 akichuji, bali vya 15,000 vinakuwa ni wale watu wa kawaida, kila mmoja ana uwezo kukivaa, lakini ni kizuri akichuji, bali kinakuwa tu na material nyepesi. Tunapokuja kwenye hivyo vingine vinakuwa ni cotton nzuri, haviharibiki. Ndio.
Kwa mfano nyinyi mko Kigoma na wanasema Kigoma ni mwisho wa reli. Kama kuna mfanyabiashara, mjasiriamali angependa awe anapata vitenge kutoka Kigoma aweze kuuza katika mikoa mingine, wewe una matawi maeneo mengine au unawasaidiaje wajasiriamali wa namna hiyo?
Matawi eneo lingine hatuna, bali tuko hapa hapa Kigoma, bali tunatoa address, namba zetu za simu, mtu akitaka mzigo tunamtumia popote alipo.
Kwa mfano ukienda Kariakoo unaweza ukakutana na vitenge vile na hivi vina utofauti gani?
Utofauti, mtu unaweza kukuta kitenge lakini ni ua, sio material. Wengi wanashindwa kutofautisha kati ya material na ua. Kwa hiyo mtu anaona kile kitenge alichokivaa, akimwona mwenzake amevaa anashindwa kujua kumbe mwenzako amevaa cha 70, amevaa cha 25, unaona? Lakini kwa haraka utasema kimefanana, kumbe material ni tofauti. Ndio.
Na ni kwa nini vitenge vya Kigoma vimekuwa na sifa kubwa sana? Yaani hata bei unakuta mtu akikuuzia cha Kigoma anaweza kuuzia bei ya juu zaidi kuliko ya kitenge ambacho unakuta pale Kariakoo.
Sifa ni iko kwa kuwa vya kwetu ni moja kwa moja ni asili, kitenge kabisa original, hakijatolewa kopi. Ndipo ndio tofauti iliyopo.
Kwa hiyo kwa upande wako hapa Kigoma hauna kitenge ambacho umekitoa Kariakoo. Vitenge vyako vyote unavitoa.
Mzigo wetu wote tunautoa Kongo. Yes.
Kwa hiyo kwa mtu ambaye anataka sasa kuwasiliana na nyinyi apate huduma zenu za vitenge hivi kutoka Kongo, vitenge vya Kigoma, anawapataje?
Anatupata kwa namba zetu za simu, tuna 0764 14 60 25 Mama B.
Mtazamaji, mambo ni mengi na muda hautoshi. Watoto wa mjini siku hizi wanasema mambo ni moto katika mkoa wa Kigoma. Sasa wewe unayetazama kipindi hiki, hebu na wewe toa mchango wako, toa maoni yako kulingana na namna ambavyo umefuatilia mjadala wetu wa leo kutoka Kigoma.
Wanawake Live.
Mtazamaji wa kipindi cha Wanawake Live, kipindi ambacho kinakujia kutoka mkoa wa Kigoma, ambapo leo tulikuwa na programu iliyokuwa inaangazia masuala ya uchumi wa Kigoma, hasa katika eneo la soko la Kibirizi ambalo ni maarufu kwa samaki aina ya migebuka na dagaa, lakini kuna pia aina mbalimbali za samaki ambayo tumeona yamejiri huko ni pamoja na pongezi nyingi kwa Mheshimiwa Rais kwa kutoa vitambulisho vile vya wajasiriamali wadogo, lakini pia kina mama wakizungumzia zaidi namna ambavyo wao ndio wanabeba majukumu ya familia huku wakilalamikia wababa kuwaachia majukumu. Lakini tumeweza kuona hoja zilizoibuka, wanawake kwa upande wao wanazungumzia kuachiwa majukumu, lakini akina baba wanasema wao ndio chanzo na sababu ya kuweza kutelekezwa. Yote kwa yote, sisi tunasema kama Wanawake Live, kipindi cha jamii, tunaendelea kuhimiza serikali yetu sambamba kabisa na jamii nzima kuweza kushirikiana pamoja kuijenga Tanzania. Kama Rais Magufuli anaposema hapa kazi tu, tuchape kazi, sisi wote kama familia tunapaswa kuchapa kazi ili tuweze kuleta maendeleo kwa haraka ndani ya familia zetu na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kama wanandoa na wanafamilia kuweza kuhakikisha tunapoingia katika biashara hazitaathiri mahusiano yetu kama familia, ili tuweze kuwa na maendeleo na tuweze kusapoti serikali yetu, rais wetu, lakini taifa letu kwa ujumla. Kwa hiyo nishukuru sana pia kwa upande wa wauzaji wa vitenge vizuri kabisa ambavyo vinatoka huku mkoani Kigoma. Tunaamini milango inazidi kuwa wazi, fursa mkoa wa Kigoma ni nyingi sana. Kwa hiyo hakuna mwananchi ambaye anatakiwa kubaki nyuma kwa habari ya maendeleo. Sote tushirikiane, kila mmoja aweze kuangalia ni vitu gani ambavyo anaweza kuvifanyia kazi ili tuweze kuendelea. Sisi kama Wanawake Live tunashukuru sana Lake Tanganyika Hotel ambao wametupa sapoti kubwa sana, ofisi ya serikali kuanzia mkoa wa mkoa, mkuu wa wilaya ya Kigoma mjini kwa kutupa ushirikiano mkubwa kabisa, The Foundation for Civil Society ambao wao ndio walikuwa wadhamini wetu au wafadhili wetu katika safari hii nzima ya Kigoma. Tunawashukuru sana. Endelea kufuatilia Wanawake Live ndani ya East Africa TV. Tutaendelea kukuletea vipindi vya kijamii ambavyo vina lengo la kujenga Tanzania yetu. Mimi naitwa Joyce Kiria the Superwoman. Endelea kufuatilia Wanawake Live. Kipindi hiki cha Wanawake Live kutoka katika mkoa wa Kigoma kimefadhiliwa na The Foundation for Civil Society. Karibu katika hoteli ya kimataifa iliyoko mkoani Kigoma, Lake Tanganyika Hotel. Ni hoteli nzuri na ya kisasa yenye huduma nzuri na za kupendeza. Ina vyumba vya kisasa, swimming pool pamoja na vyumba vyenye hadhi ya kimataifa. Hoteli hii ina mandhari ya kupendeza na iko pembezoni mwa Ziwa Tanganyika. Ukitaka kuja katika mkoa wa Kigoma, sehemu pekee yenye mandhari nzuri na huduma bora za kisasa ni The Lake Tanganyika Hotel. Fanya booking yako leo kupitia namba zao za simu.